Nimeona kazi zikitekelezwa, lakini na mimi pia nimeona yapo maagizo ya kuweza kuwapa ambayo mkiyafanyia kazi pamoja na kazi zinavyoendelea, basi mtaongeza ubora wa kazi hizo ili makusudio ya kuwa na majengo haya uwe mzuri zaidi. La kwanza, agizo ambalo ningetamani kulitoa ni kuhakikisha kasi ya utekelezaji wa miradi hii mnaiongeza ili ikamilike kwa wakati kama tulivyojipangia wenyewe. Lakini agizo la pili ni swala la workmanship. Mnaniona sitembelei kila jengo, lakini ninaangalia kwa umakini. Kwa hiyo kuna maeneo mengine unaona umaliziaji wa kazi zenu sio mzuri. Kwa hiyo tuongeze umakini katika umaliziaji, na sio tu umaliziaji, hata uanzaji. Lakini lingine, thamani ya fedha ilingane na majengo tunayoyajenga. Ukitazama na ukitaka kufanya ulinganifu, unaweza ukapata picha ya nini ninachokizungumza. Kwa hiyo mara zote tuangalie the value for money tunapotekeleza miradi hii. Lakini lingine ni ushirikishwaji wa wananchi tangu project inaanza. Unaposhindwa kuwashirikisha tangu hatua za awali, ndipo pale mnapoweza kufikia mahala mkasema wananchi hawakutuelewa, kama mradi huu thamani yake hauhitaji kujengwa na mwananchi bali ni mkandarasi. It was supposed to be settled from the beginning. Kwa hiyo lazima muwashirikishe tangu mradi unaanza. Na nilisema jana na leo narudia kusema, wakati tunatengeneza hii miradi, tutengeneze pia na factor nyingine ya risk assessment. Tuko kwenye kipindi cha mvua, upatikanaji wa materials nyingi unaweza ukawa wa shida. Kwa hiyo tujitahidi katika kipindi hiki cha planning session tufikirie pia upatikanaji wa material hizo, na if possible zile ambazo haziharibiki tuzilete site wakati huu ambapo bado site kunaingilika, ili ikifika muda ule wa ujenzi na mvua zimekuwa nyingi, basi tusikwamishwe na mvua kwa kushindwa kuleta materials. Lakini nimalizie pia kwa kuwapongeza sana wananchi waliotoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi huu. Nikiambiwa wamelitoa bure, huo ni uzalendo wa hali ya juu. Pengine tungetakiwa kununua, tungenunua kwa hela kubwa, na hivyo tungepunguza kiwango kile cha fedha ambazo tumepata kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo nawapongeza na niendelee kusisitiza kupitia hadhara hii, wananchi waendelee kuwa na moyo huo wa kuchangia maeneo, haswa kwa shughuli hizi ambazo ni za kimaendeleo kwetu na kwa jamii zetu. Nimalizie kwa kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa fursa ya kutembelea miradi hii kwenye wilaya yako, lakini kwenye halmashauri hii, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ambazo nimezianza.